Kazi ya Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Jukumu la Roho Mtakatifu
Obligation of the Holy Spirit
katika siku za mwisho.
in these last days.
Biblia inasema katika kitabu cha
The Bible says in the book of
Matendo ya Mitume 2
Acts of Apostles 2,
kusoma kuanzia mstari wa 17.
from verse 17.
Mtume Petro akasimama.
And Peter stood.
Hii ilikuwa ni siku ya Pentecost.
This was a Pentecost day.
Akarudia maneno ambayo yalitamkwa na nabii Yoel.
And he went back to words that they were uttered by Prophet Joel. Yeah.
Siku za mwisho
The last days,
zimeanza lini?
when did they begin?
Siku za mwisho zilianza tangu wakati ule kitabu cha Matendo ya Mitume, majira ambayo
The last days, they began since that time. The book of Acts of Apostles, a season and time that
Petro alisimama akawa anatabiri kwamba unabii wa kwamba Yesu anaondoka
Peter stood and he was prophesying that prophecy that Jesus is leaving and giving us a helper
anatuletea msaidizi katika siku hizi za mwisho.
in these last days.
Anaposema siku za mwisho, sio siku ya mwisho.
When he says last days, it is not the last day.
Kuna tofauti kati ya siku za mwisho, the last days and the last day.
There's a difference between the last days, siku za mwisho, na siku ya mwisho.
So siku za mwisho ndio hizi tulizopo sasa.
So the last days are the ones that we are in right now.
Sasa kuna kazi ya Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho.
So there is the work of the Holy Spirit in these last days.
Na hizi siku za mwisho zinaisha lini?
And these last days, when do they end?
Siku za mwisho zinaenda mpaka siku ya unyakuo.
The last days go until the day of rapture.
Haleluya.
Amen.
Unyakuo, baada ya unyakuo kuna watu watabaki duniani.
Rapture. After rapture, there are people that will still be on earth.
Watakaobaki duniani itakuja dhiki kuu.
The ones that will be here on earth, there will be great tormentation.
Haleluya. Na wale watakaonyakuliwa wataenda kukutana na Bwana mawinguni.
Amen. And those that will be raptured, they go meet the Lord in the clouds.
Yesu atashuka na jeshi kubwa ili kutulaki.
Jesus will come down with his army to get us.
Sasa na kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16.
1 Thessalonians 4:16.
Atashuka na utukufu.
He shall ascend with glory.
Haleluya.
Amen.
Ili kulilaki kanisa, kulipokea kanisa.
To receive the church.
Hapa anaongea kwenye kitabu cha Mathayo 24. Dalili ya kwanza hiyo ya moral standard, unaona kwamba watu waliokosa maadili ya kumheshimu Mungu watakuja wakijaribu kuichukua nafasi ya Mungu, wao waitwe Mungu. Kwa watatokea watu ambao watataka wao kuabudiwa. Unapoona dalili kama hiyo, watu wanataka kuabudiwa na si Mungu kuabudiwa, maanake dalili ya kwanza ya kuja kwake. Sema kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Na mmomonyoko wa maadili, kwamba wakati wengi watakuja kuwa kwenu kama Makristo, manake mabwana watakuwa wengi. Ubwana Yesu Kristo hatoabudiwa peke yake, mabwana tutakuwa nao wengi. Kila mtu atakuwa ni ana sauti ya kutaka kuongoza mifumo yake. Kwa watu hawatakubali kuongozwa na Yesu Kristo, kwa sababu waongozwao na Roho hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana sasa hivi duniani unaona kwamba mtoto mdogo asiyejua kuchagua shule ya kwenda kusoma, ila amepewa uhuru wa kuchagua jinsia yake, kwamba yeye ni mwanamke au mwanaume, anaweza akachagua kwamba mimi naamua kuwa mwanaume, mimi naamua kuwa mwanamke. Ni binti wa kiume, ni kijana wa kiume, ana uwezo wa kuchagua na mzazi wake amuingilii. Unaona kabisa kuna bwana mwingine analeta mifumo yake tofauti na Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes.
Dalili ya pili ya unyakuo kabla ya unyakuo tunaziita natural disasters, dalili za asili. Unavyoona anasema patakuwa na matetemeko, nanyi mtasikia tetesi za vita, angalieni msitisho, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho wa dunia wenyewe bado. Anaposema mwisho wa dunia na siku za mwisho, watu wengi wanachanganyikiwa. Mwisho wa dunia ni dunia inapochukuliwa na kufinyangwa finyangwa kama karatasi, lakini mwisho huo bado, ila siku za mwisho na siku za mwisho ndio hizi tunaishi, zilianza tangu enzi za mitume. Halo, ambazo unyakuo umekaribia, hauko mbali.
Amen.
So watu wengi wengine watakwambia hakuna unyakuo, wakichanganya andiko hili wanasema hivi, ule mwisho bado. Dalili nyingine kwa kanisa, unyakuo umekaribia, ni usaliti, chuki. Halo, wachungaji wanachukiana wao kwa wao, Wakristo wanachukiana wao kwa wao. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Kwamba Ukristo si tu kumwabudu Mungu hivi. Kuna level inabidi watu wajue kwamba kuna mateso kwa ajili. Maana Yesu anasema asiyejikana, kama huwezi kuyakana maisha yako na kunifuata, hunifai.
Yes.
Kwa Ukristo hauishi kwenye kuabudu ukakaa nyumbani. Ukristo unaenda kwenye level ya kujikana. Ndio maana ukikutana leo watu wakipata changamoto kidogo wanamwacha Yesu. Nenda kachunguze nani aliyewafanya wao mwanafunzi wa Yesu. Maana walikuwa na walimu wabaya, hawamjui Yesu, wanafikiri Ukristo ni mteremko. Ukristo sio mteremko. Anasema hivi, watawachukia, watawasaliti, watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Maanake kama umeokoka na watu hawakuchukii, maanake hujaokoka. Maanake kama hauchukiwi, maanake hauna Yesu ndani yako. Na kama hauna Yesu, maanake ufalme wa shetani haupati shida kwa ajili yako.
Yes.
So siku za mwisho ndio hizi tulizopo. Sema tuko katika siku za mwisho.
Tuko katika siku za mwisho.
Niko nikukufundisha umuhimu au jukumu la Roho Mtakatifu katika siku za mwisho. Roho Mtakatifu katika siku za mwisho kazi yake ni nini? Kazi yake ni zaidi, kazi yake sio kuponya. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ana jukumu kubwa. Jukumu la kwanza ambalo Roho Mtakatifu analifanya katika siku hizi za mwisho ni kumzuia mpinga Kristo asitawale dunia. Viko vitu viwili vinazuia mpinga Kristo mpaka saa hizi. Siri ile ya uasi, siri ile ya mpinga Kristo tayari inafanya kazi. Lakini kwa nini hatumuoni mpinga Kristo akitawala? Mpinga Kristo hatumuoni akitawala kwa sababu kuu moja, kwa sababu yupo azuiaye. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango ule wa pili. Hapa anaizungumzia Israel. Halo?
Amen.
Kwenye hekalu la Mungu Israel, kwa sababu dalili nyingine kabla ya unyakuo Israel inahusika. Ni taifa pendwa la Mungu ambalo linahusika. Unaposoma kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, utaona kanisa linazungumziwa. Lakini kuanzia sura ya 4 huoni kanisa likizungumziwa mpaka sura ya 19 kanisa halitakuwepo duniani. Kanisa litakuwa limekwisha kunyakuliwa. Utaona kauli inayotumika sio kanisa, kauli inayotumika ni watakatifu, kwa sababu Israeli bado atakuwa akihesabiwa kama mtakatifu, ambao baada ya unyakuo, sawa sawa na kitabu cha Danieli 9, tutakaa miaka 7 pale mawinguni, huku chini kutakuwa na dhiki kuu. Kwa hiyo unyakuo ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Kazi ya unyakuo ni kukutoa kwenye dhiki kuu, maanake ukibaki hapa duniani maisha yako yatakuwa ni mabaya. Itakuwepo dhiki ambayo haijawahi kuwapo tangu dunia imeanza. Na dalili zake unaona, Biblia anasema kuna hofu, anasema kutakuwa kuna vita, taifa litatoka kupigana na taifa lingine, kutakuwa na mlipuko wa magonjwa. Ndicho unachokiona wakati huu. Kutakuwa na matetemeko. Wewe unafikiri yale ni maporomoko ya Hanaan? Sio tu maporomoko, ni ishara, natural disaster.
Amen.
Mwezi wa 10 nikaona pia tetemeko, nikaona natural disaster, vimbunga vya hurricane. Hello?
Amen.
Sio tu vimbunga. Mungu anaongea kitu. Sasa unavyoziona haya maafa yamezidi sana, upendo wa wengi utapoa, watu watakuwa wabaridi, ule moto wa watu kumpenda Mungu unakufa ndani yao. Sio wao, ni roho za mpinga Kristo tayari zimeanza kufanya kazi. Watu hawajisikii kumpenda Mungu. Watu watakuwa wenye kupenda giza kuliko kumpenda Mungu. Uongo utajaa duniani. Watu watakuwa tayari kuamini uongo, lakini si kumwamini Mungu. Ndicho kinachoendelea sasa hivi. Watu wanaamini uganga na ushirikina.
Wanaamini nguvu za giza, lakini ukiambia habari za Mungu aliye hai hawako tayari kuamini. Watu hawako tayari kanisani kuja kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maanake upendo wa Mungu unapoa ndani ya watu. Maanake ni siku za mwisho. Unavyoona saa hizi alama ya mpinga Kristo imeshaandaliwa, kila kitu kiko tayari. Anayezuia unyakuo ni Roho Mtakatifu na kanisa. Yaani watu ambao wameokoka kweli kweli hawaruhusiwi kuchangamanya na ziki kuu. Kwa ilibidi ziki kuu ianze.
Amen.
Hauna alama ya mpinga Kristo sawa sawa na kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16 mpaka 17. Anasema ndipo nikamwona yule joka akitoka baharini, akampa nguvu. Ile unavyoona ilivyokuwa corona, watu wanatestiwa, hata joto ulikuwa ukiingia unaweka kipima joto hapa au mkononi. Ni kukuandaa kisaikolojia. Chapa itakapokuja utapimwa hapa au kwenye mkono.
My God.
Na tayari imeshaanza kufanya kazi. Lakini kwa nini haiendi kwa spidi? Ni kwa sababu yuko azuiaye ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kama unajiona uko salama, hauko salama kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hata wachungaji wengine wanalukaluka, wengine hawaelewi hata nini kinaendelea wakati huu duniani. Niko hapa kukuombea unayenisikia kwa redio, unayenitazama kwa TV. Huu ni ujumbe wako. Yesu amekwambia yu karibu kuja kulichukua kanisa.
Amen.
Hiki katika siku za mwisho anasema watu wengi watajitenga. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza anasema itakuwa katika siku za mwisho wengi watajitenga na imani ya kweli, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Halo?
Amen.
So ina maana kuna mafundisho ya mashetani tayari yameshaingia duniani. Unapoenda kanisani kuanzia Januari mpaka Disemba, unafundishwa neno na hauwezi kujisimamia mwenyewe, manake hayo mafundisho we must question it. Usikubali, mwambie mwenzio usikubali, wala usijisahau.
Usikubali wala usijisahau.
Tupo katika nyakati za hatari.
Tupo katika nyakati za taabu.
Mungu akusaidie ukapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua sometimes watu wanakata tamaa juu ya Yesu kwa sababu hawajui kesho yao iko vipi. Haleluya.
Amen.
Mwanasiasa anaamua kwenda kufanya ushirikina ili apate kiti kwa sababu hajui. Lakini hii roho safi, nitamimina roho yangu juu ya watu wote, vijana na binti watatabiri, wazee wenu wataona ndoto na maono. Naam, siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Maanake kutabiri ni haki ya kila Mkristo. So ukianza kusikiliza roho zinazodanganya zitakwambia hakuna unabii, hakuna mtu anatabiri. Lakini Biblia ni kitabu cha unabii. Kwenye Biblia kuna nabii karibia 593 zinazozungumzia kwa habari ya siku za mwisho na ishara ya siku za mwisho. Nabii 563 zimekwisha kutimia, asilimia zaidi ya 80 zimekwisha kutimia.
Amen.
Tumebakiza asilimia kama 20. Wakati tunahitaji ma prophetic lawyers, prophetic doctors, prophetic engineers, watu ambao wakikaa namna hii hawafanyi tu biashara, ila Roho wa Mungu anawafunulia kwa sababu maarifa duniani yameongezeka. Ili ushinde unamhitaji Roho Mtakatifu akufunulie.
Amen.
Wakati sio wa kukopikopi tu biashara, fanya hivi. No, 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 no. Ni wakati ambao unataka utulie. Ametuahidi siku hizi za mwisho, kwa sababu kabla kanisa halijanyakuliwa ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Uchumi wa dunia lazima umilikiwe na kanisa. Anasema utukufu wa kanisa la mwisho ambalo hii tulipopo sasa ni mkuu kuliko ule utukufu wa kanisa la kwanza. Kwamba Mungu hataki kanisa liondoke kinyonge duniani. Na anapozungumzia kanisa sio jengo, kanisa ni mimi na wewe.
Amen.
Sasa ili usiondoke kinyonge, anasema nitamwaga roho yangu juu ya watu wangu wote. Alafu roho utakuwa na akili zisizokuwa za kawaida. Kuna hekima utakuwa nayo ambayo sio ya kawaida. Ni kazi ya Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho. Na kazi ya pili ya Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho ni nini? Ni kutubadilisha To convert us kutoka kwenye hali ya dhambi kuingia kwenye hali ya kutokuwa na dhambi. Hauwezi ukaacha dhambi pasipo Roho Mtakatifu kukubadilisha uache. Ukiacha dhambi, kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7 mpaka ule wa 8, kazi ya Roho Mtakatifu. Yohana 16 fungulia haraka, anasema hivi, lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa ninyi, mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka au nitawaletea kwenu, naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Maanake atatubadilisha. Biblia ya Kiingereza inasema he shall convert us. Hello.
Amen.
Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kutubadilisha kutoka kwenye hali ya dhambi. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Geukie mwenzako, uko tayari kubadilishwa? Kwa ukiona una Roho Mtakatifu, maana kuna vitu huwezi kuacha. Halo.
Amen.
Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho ni kutukumbusha yote Mungu ametuahidi. Ni kutukumbusha kule Mungu anatupeleka. Ukiona uko kwenye matatizo na unasahau Mungu kwamba alishakutendea, unamwacha Mungu, hukumbuki matendo ya makuu ya Mungu, maanake huna Roho Mtakatifu ndani yako. Leo unakutana na watu hawana hata shukrani. Mungu aliwatendea mambo makubwa kwenye maisha yao, lakini anapata kachangamoto kama sasa siendi tena kanisani. Umelogwa. Kuzimu inakuita. Fungua kitabu cha Yohana 14 mstari 26. Kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu siku za mwisho anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamleta kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Oh my God.
Yes.
The function of the Holy Spirit in the last days is to remind you the goodness of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Mwimbaji mmoja akasema, nikumbushe wema wako. Haleluya.
Amen.
Wakati huu ukiwa kwenye changamoto, bado una uwezo wa kulitaja jina la Bwana. Ukiona ukiwa kwenye changamoto huwezi kumwabudu Mungu, maana yake umeisha, huna Roho Mtakatifu ndani yako. Kazi yake ni kukukumbusha wema wake, hata katika magumu unaliona tumaini. Sasa Daudi akasema katika mabaya yote nalimuona Mungu.
Mm. Amen.
Hakuona mabaya, anamuona Mungu. Stefano anapigwa mawe katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16, anapigwa mawe, hayaoni mawe, anasema naona mbingu zimefunguka, naona Mungu amesimama kwenye kiti cha enzi.
My God. Hey.
Haoni mawe yanayopigwa, anamuona Mungu anayemtumikia.
I.
Alikuwa anamfanya amwone Mungu ni Roho Mtakatifu ndani yake. Kazi yake ni kutukumbusha. Oh my God.
Amen.
Mungu anahitaji watu ambao hawatamuacha kwa sababu na hawatampenda kwa sababu. Watampenda kwa sababu ni Mungu wao. Awe amewajibu maombi watampenda, asiwajibu maombi anabaki kuwa Mungu.
Amen.
Nafasi yake haifananishwi na yoyote.
Yoyote.
Kazi ya nne ya Roho Mtakatifu ni kutufunulia Wakristo siri za Mungu kupitia yeye. Mungu, kwa sababu Mungu ana siri zake. Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 10, mlango ule wa pili mstari wa 10 mpaka 11. So Roho wa Mungu kazi yake kukupasha habari ya mafumbo mazito ya Mungu katika siku za mwisho. Kazi ya tano ya Roho Mtakatifu katika siku za mwisho ni kutuongoza katika kweli. Maana watu wengi wanaishi katika uongo, ukengeufu na udanganyifu wa siku za mwisho. Kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13. Unaona kazi nyingine, mambo yanayokuja, iwe kwenye mtihani, kwenye biashara, kwenye nini, atakupasha habari. Kuambiwa taarifa zijazo si dhambi. Yuko mmoja anaweza kuambia kesho yako ikoje. Anaitwa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Sasa Roho Mtakatifu hawezi kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako mpaka umempokea, umemruhusu kumpokea. Kazi ya saba ya Roho Mtakatifu, akija atakuwa kama muhuri kwetu. Ni ya saba ya nane. Atakuwa kama muhuri kwetu. Waefeso 1:13. Okay. Wewe unawekwa alama na Roho Mtakatifu, anakuweka muhuri.
Kwamba huku duniani unapopita, adui shetani anajua huyu sio wa kwangu. I don't know if you understand me.
Yes, Papa.
Anajua sio wa kwake, huyu ni wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni muhimu sana kumpokea Roho Mtakatifu. Hizo ni baadhi ya kazi za Roho Mtakatifu, si kuponya tu, no, ana kazi zaidi ya kuponya. Sio Mtakatifu kazi yake sio tu kunena kwa lugha. By the way, anyway, watu wengi wananena kwa lugha kwa akili zao, but ni maombi yangu asubuhi ya leo kila mmoja ampokee Roho Mtakatifu.
Amen.
You are watching Clear TV.